Yes bana, mtazamaji wa Mtani TV, ni siku nyingine ambayo tunakutana kuangalia taarifa mbalimbali za michezo, tetesi pamoja na mambo mazima ya usajili yanayoendelea kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara kwenye vilabu mbalimbali. Lakini leo hii tunaangalia wekundu Msimbazi Simba Sports Club, ambao kwa taarifa tulizonazo kutoka kwenye kikosi chao ni kwamba kuna asilimia chache kwa kocha wao mkuu Fadlu Davids kubaki ndani ya kikosi cha Simba kwa msimu wa mwaka 2025 2026, na taarifa zinaeleza kuwa uongozi wa Simba unafanya mazungumzo na kocha huyo ili kumwomba aendelee kubaki ndani ya kikosi hicho. Fadlu anataka kuondoka Simba kwa sababu haridhishwi na ubora wa kikosi cha Simba na aina ya usajili unaofanywa katika timu hiyo. Nikumbushe tu Fadlu Davids kwenye dirisha hili la usajili kuna wachezaji alikuwa amewapendekeza wasajiliwe, na tageti zake mbili kubwa ilikuwa ni usajili wa kiungo kutoka Guinea na mchezaji wa Club Sportivo Sfaxien Moussa Balla Conte, ambaye tetesi zinaeleza kuwa Simba wameshindwa kufikia dau na mchezaji huyo anaelekea kusajiliwa na watani wao wa jadi nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans. Hivyo basi Fadlu Davids, kwa taarifa tulizonazo, taarifa hizo za kiungo huyo kwenda Young Africans zimemvunja moyo kwa kiasi kikubwa mno. Lakini sababu nyingine ambayo inasemekana kumfanya Fadlu Davids kutaka kuwatema Simba ni juu ya uhamisho wa mchezaji wa Azam FC kiungo wao Feisal Salum, ambaye amekuwa akihitajika kwa muda mrefu kwenye eneo la kiungo cha kati juu namba 10 katika kikosi cha Simba tangu kocha huyo amejiunga na Simba msimu uliopita, lakini bado kuna ugumu wa kumpata mchezaji huyo mpaka sasa hivi kutokana na dau lake ghali la uhamisho kumtoa Azam kwenda Simba. Hivyo Simba wamemwambia kocha huyo kwamba dili la Feisal ni ngumu na ni vyema wahamie kwenye target nyingine ambazo zinaweza kuwa mbadala kwenye eneo hilo la namba 10. Kama itatokea Fadlu Davids anaondoka Simba Sports Club, basi mashabiki wa Simba wanapaswa kufahamu kwamba sababu kubwa ya kuondoka kwake itakuwa ni yeye kuzikosa tageti zake ambazo alikuwa anazihitaji, lakini pia kutoridhishwa na kasi ya usajili wa wachezaji bora kwenye dirisha hili la usajili ambalo linaendelea, na kwa hali inavyoonekana wapinzani wao wa karibu Young Africans wameendelea kujiimarisha kwenye kikosi chao, lakini pia timu ambayo ilishika nafasi ya tatu kwenye ligi ya msimu uliopita Azam FC tayari nao kasi ya usajili imeendelea kushika kasi kwa sababu tayari wana kocha mpya Florent Ibenge, lakini pia wameshafanya usajili wa wachezaji kadhaa ambao wamekwenda kuimarisha timu hiyo na kuongeza ushindani kwenye ligi kuelekea msimu wa 2025 2026. Nikukumbushe tu records za Fadlu Davids kwa msimu uliopita zinaonyesha kuwa baada ya kuiongoza Simba Sports Club kwenye mechi za ligi 30, Fadlu Davids alipata ushindi kwenye michezo 25, akatoka sare kwenye michezo mitatu na akapoteza michezo miwili ya ligi, michezo ambayo walipoteza kwenye mchezo wa Kariakoo Derby dhidi ya Young Africans. Kwenye mzunguko wa kwanza, kumbuka tu mechi mbili ambazo walipoteza msimu huu Simba. Mchezo wa kwanza dhidi ya Yanga walifungwa kwa goli 1-0, lakini mchezo wa pili ambao ulikuwa unaamua hatima ya ubingwa wa ligi ya NBC msimu huu walifungwa magoli 2-0 dhidi ya watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Kwa maneno yake mwenyewe namnukuu, baada ya kumalizika kwa msimu huu Fadlu Davids alisema maneno yafuatayo kwamba tulikuwa na msimu wenye ushindani mkubwa na kwa kiasi chake tumefikia malengo licha ya kutofurahia yale ambayo yametokea. Kushindana na Yanga tukiwa na wachezaji ambao bado wanazidi kuimarika inatupa nguvu ya kujipanga zaidi kwa wakati ujao, na tayari tumeshatengeneza msingi mzuri ili tuweze kupiga hatua na kusonga mbele. Ili tuweze kupiga hatua na kusonga mbele lazima tuimarishe timu kwa kupata wachezaji wenye ukomavu wa akili, wenye uwezo wa kucheza mechi kubwa, na zaidi nitakaa na management ya Simba nione malengo yao yako vipi, mipango yao ikoje kuelekea msimu ujao. Kama itaendana na malengo yangu, basi tutaona kama nitasalia ama nitaweza kuondoka. Fadlu Davids msimu uliomalizika ilikuwa ni keki ya moto kama wengi mlivyoona kwa matokeo aliyoyapata kwenye ligi ya soka Tanzania bara, lakini pia matokeo aliyoyapata kwenye kombe la shirikisho, kombe ambalo aliiwezesha Simba kwa mara ya kwanza baada ya kupita zaidi ya miaka 30. Simba walikwenda kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika la CAF dhidi ya Renaissance Club Berkane kutoka nchini Morocco. Mchezo wa finali ambao Simba walipoteza mchezo wa kwanza kwa kufungwa magoli 2-0, lakini baadaye wakaja kutoka sare kwenye mchezo wa marudiano, mchezo ambao ulifanyika kwenye uwanja wa New Amaan Complex huko visiwani Zanzibar, na mchezo ukamalizika kwa sare ya goli 1-1. Hivyo msimu uliomalizika alikuwa na rekodi nzuri ambazo zilivutia timu nyingi sana, na mwezi wa pili mwaka huu nafahamu kwamba klabu ya AS FAR Rabat ilituma ofa ya mshahara wa dola za Kimarekani 45,000 kwa mwezi kwa kocha huyo wa Simba, ambao kwa ukiziconvert na fedha za Kitanzania ilikuwa ni kama milioni 113 ambazo walikuwa wamemuofa kocha huyo kama mshahara wake wa mwezi. Lakini ofa hiyo kwa tafiti zetu ambazo tumezifanya na ofa ambazo na kiasi cha mshahara ambao anapokea akiwa na Simba ilikuwa ni zaidi ya mara tatu ya mshahara ambao analipwa na Simba mpaka sasa hivi. Lakini AS FAR Rabat mpaka leo hii wanatamani kumpata kocha Fadlu Udi na Uvumba, na huenda wakaongeza dau lao baada ya Fadlu Davids kufungua milango ya kutaka kuondoka Simba katika kipindi hichi. Nikufahamishe tu pia kwamba Fadlu Davids alikataa ofa ya kujiunga na Orlando Pirates kama kocha mkuu kwenda kuchukua nafasi ya kocha wao wa zamani Jose Riveiro ambaye alitimkia kwa majanti wa Africa Al Ahly, lakini baadaye Orlando Pirates waliachana na mpango wa kumwajiri Fadlu Davids na kuamua kwenda nchini Morocco kwenda kumchukua kocha mwingine anayefahamika kwa jina la Abdeslam Ouaddou ambaye mpaka sasa hivi ndio anaiongoza Orlando Pirates kama kocha mkuu. Lakini pia timu yake ya zamani ya Raja Casablanca ya Morocco ilionyesha nia ya kumhitaji Fadlu Davids, lakini Fadlu alikataa kurejea Morocco kwa kipindi hicho, huku akihusishwa kufanya mazungumzo na mojawapo ya timu kutoka bara la Asia nchini Saudi Arabia pamoja na timu mojawapo kutoka nchini Qatar. Endapo Fadlu Davids ataondoka Msimbazi, itakuwa ni pengo kiasi gani kwa wanasimba? Andika maoni yako kwenye uwanja wa comments hapo chini, usisahau kusubscribe, lakini endelea kushare taarifa zetu mbalimbali ili uwe wa kwanza kuzipata zikiwa zinatoka bado za moto kabisa. Mpaka wakati mwingine, kuwa na wakati mwema.